Hello, karibu sana katika YouTube channel yetu. Jina langu naitwa Sadi. Kwa kirefu nasema kwamba ni Sadikson. Napenda nikukaribishe katika channel yetu ambayo inatoa maonyesho ya mifumo mbalimbali pamoja na mafundisho juu ya masuala ya kompyuta kwa ujumla. Karibu sana. Leo nimekuletea mfumo wa jinsi wa udahili wa wanafunzi kwa njia ya kimtandao ambao kwa lugha nyingine unaitwa ni online student admissions. Kama unavyoona kwenye kompyuta yako, huu ni mfumo ambao ni mahususi kwa ajili ya kuweza kuwapata au kuwadahili wanafunzi katika maeneo mbalimbali ya fani ambazo wamezipenda kwa ajili ya kuenda kusomea, whether ni katika level ya certificate cheti, level ya diploma, level ya degree, level ya masters, PhD na level zingine zozote zile ambazo wewe kama mkuu au mhusika wa kituo au chuo fulani unaweza ukahitaji wanafunzi katika hatua hiyo. Pia hata mwalimu au mwalimu yoyote au mkuu wa shule au katika level ya shule yoyote ile, pia hii system ina uwezo wa kuweza kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo ni system ambayo iko mahususi kwa ajili ya wanafunzi katika nyanja zozote zile. Tuko sawa eh? Kwa naomba nikukaribishe sana, unaweza ukajifunza vitu vingi pia, lakini pia kumbuka hizi system zinakuwa zinapatiwa kwa watu ambao wana uhitaji wa kupatia mifumo mbalimbali. Tuna mifumo mbalimbali, tuna system katika maeneo mbalimbali ikiwemo hospitalini, kwenye ma pharmacy, kwenye ma supermarket na kwenye maeneo mbalimbali na kwenye nyanda mbalimbali za mahitaji ya mifumo kama ya namna hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukapata mfumo kwa kulingana na ile uhitaji wako uko katika eneo gani. Kwa hiyo kwa yule ambaye anapenda kupata mfumo huu, unaweza kututafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye tangazo letu, lakini pia kwa namba ambazo pia ukibonyeza kwenye description pale chini kuna namba za simu ambazo ziko hapo ambazo ni vyepesi ukitafuta. Unaweza ukaacha comment yako hapo chini na namba yako ya simu hapo chini, tunaweza ukaandika comment na baadaye mimi naweza kukufuatilia na tukaweza kupata mfumo huu. Kumbuka hii ni offer, ni service, lakini pia tunatoa kama huduma kwa watu ambao wanauhitaji. Huu ni mfumo kwa ambao utakaomwezesha mwanafunzi aweze kuomba nafasi ya kusoma katika level yoyote ile na baadaye aweze kuchaguliwa, na mfumo ndio utakaoweza kuchuja na kuchagua mwanafunzi aliyekidhi vigezo kulingana na mwajiri anataka au wamhusika anataka mwanafunzi wa vigezo vipi. Kama ilivyozoeleka kuwa tuna menu mbalimbali katika mfumo hii. Tuna menu wa home, kuna about us, tuna service, admissions, kuna program, department na sign in. Na kama inavyofahamika kuwa katika mifumo yote hii sign in ni sehemu ambapo ni mlango wa kuingilia kwa watumiaji wote wa mifumo ya namna hii hapa. Tuko sawa eh? Sasa mimi kama kwa mara ya kwanza, mfumo wote kwa mara ya kwanza, mwanafunzi hawezi kuingia kwenye mfumo kama admini hajaruhusu huo mfumo uweze kufanya kazi. Sasa admini ndio mtu wa kwanza kabisa ambaye anafanya setting katika mfumo wako. Sasa nitakwenda kufungua kwa hatua ya kwanza menu ya admini, namna gani menu ya admini inafanya kazi, na admini atajaza taarifa ambazo zitakazomsaidia mwanafunzi aweze na yeye mwenyewe pia kujaza taarifa zake kwa kufuatilia kila ambacho yeye anahitaji mwanafunzi awe nacho. Tuko sawa eh? Sasa na login kama admin, nabonyeza kwenye admin menu na anakuja kama admin kwa sababu admin ana login default informations. Na kumbuka siwezi kulogin kama student kwa sababu student hakuna mwanafunzi yote mwenye account. Utaingiza login zipi, aka password ipi, kwa sababu huna account, na wala huwezi kufanya self registration kwa sababu hata kama ukija katika kufanya online applications hapa, ambapo ndo link ambayo mwanafunzi kwa hatua ya kwanza akisearch, akibrowse kwenye internet atakutana na hii hapa service, atakutana online application. Akiklik hapa manake itampeleka direct kwenye menu ya kufanya ya kufill information zake. Sasa kuna sehemu atastuck tu kwa sababu admin bado hajafanya mambo yake, hajaset, haja exist information. Manake akiselect hapo hiyo link Atakuja kuselect kama yeye ni ama apply kutoka amemaliza O level katika nchi gani, ni nje au ndani ya nchi. Atachagua kama ni Tanzania au abroad. Lakini pia kuna kitu kinacho kwamba application type. Application type maana yake ni categories, au tuseme kwamba ni aina ya maombi unayotaka kuyatuma. Ni maombi ya mtu wa level gani? Level ya degree, level ya diploma, level ya certificate, level ya secondary, level ya primary, level ya nursery, level ya short course. Ni level gani unataka kuiomba? Maana hapa level hajajaza admin. So admin lazima aanze katika shughuli zake zote ili aweze kuendelea na mambo mengine yote. Tuko sawa eh? Sasa okay, twende sawa. Maana yake tutakwenda kwamba admin atakuja kwenye Dtech, baadaye atakuja kuingiza password zake na username. Maana yake kilogin na admin, hii ndo user account ya admin ambayo itakayomsaidia kwa ajili ya kufill information zake. Left menu inaonyesha menu zote kama unavyoona kwenye kompyuta yako ambazo anatakiwa afill ajaze ili yule user aweze kuona. Na hizi ni quick menu ambazo quick menu zinaweza kukusaidia kwa haraka sana kutaka kujua nini kinachoendelea. Kwa mfano, unataka kujua kabisa selected student, mpaka kuja huku inaweza kupeleka mpaka mrongo mbali sana. So ukija hapa haraka haraka ukiklik hapa utaona no any user, hakuna no any student already selected so far. Sasa ina maana kwamba hii ni quick menu ambayo inaweza kupeleka direct kwenye eneo husika kama jambo limeshafanyika. Tuko sawa? Maana hapa ni 0 0 zote, hakuna applicant account, hakuna selected, hakuna department, hakuna chochote kile. Kwa for the first time maana yake tutaanzia kwenye hii student panel. Maana yake ni panel ambayo inaonyesha kwamba the student applied so far. So there is no any student applied for so far. So tutastart kwenye account setting. Academic setting ni sehemu ya kuset academic levels na kuset masomo. Hasa user for the first time lazima aset academic levels. Na kumbuka academic levels manake ni level ambayo ya elimu ya mwanafunzi. Make you unataka account yako hiyo system ni special umeitengeneza. Kwa mfano essay kwamba sisi ni system for we want to ni for bachelor degrees. Manake lazima utake wanafunzi waliomaliza form 4, utake wanafunzi waliomaliza form 6, upate wanafunzi waliomaliza chuo. Manake wewe utajaza hizo academic level zako. Manake pia kama ni system unataka utengeneze hii system kama kwa shule za kawaida, manake utajaza kama nataka mwanafunzi amemaliza nursery school, mwanafunzi anamaliza primary school, au mwanafunzi ambaye kamaliza shule ya secondary primary schools. Wajaze. Kwa you can feel academic level kulingana na kama academic level ni moja ni moja, kama ni the more you go far ndivyo academic levels zinazidi kuongezeka. So hapa atajaza academic levels kama O level, na short course ya O level ni Certificate of Secondary Education, manake ya mwaka 2021. Manake pia anataka ajaze kwa sababu hizi academic levels ndio zitakazomsaidia admin kujaza masomo ambayo huyo user atakuwa atatakiwa ayafaulu. Sasa baada hapo manake user admin atakuwa amemjazia user kwamba anataka academic level ya O level na A level. Sasa baada hapo, kumbuka hii system yetu haiko connected na database za NACTE. NACTE ni wizara ambayo inatunza taarifa za wanafunzi na matokeo yake. Sasa hii system, kama system haijakuwa na gateway kwenye NACTE, manake huwezi kupata yale matokeo ya mwanafunzi. Sasa hii system inampa uhuru mwanafunzi mwenyewe kujaza yale matokeo yake kwenye system. Ni kama vile ungekuwa na form, maana yake unamwambia andika biology ulipata ngapi, kemia ulipata ngapi, physics ulipata ngapi kwenye ile form unajaza. Sasa hii maana yake sasa tunaondoa kwenye kujaza form, maana yake anajazia humu mwenyewe ajaze. Sasa hawezi kujaza kama hujamtengenezea academic level. Sasa hapa ni adding, kama hii kujumlisha, maana yake ku add subject. Kuja kwenye subject tuangalia no subject so far. Sasa maana yake anatakiwa aje hapa kwenye ku add ajaze, anataka ujaze kwamba wewe kama admin, pengine mimi nataka pengine ni O level, nataka mwanafunzi masomo yote aniambie kuanzia somo la civics mpaka somo la Kiswahili. Maana yake civics, history, geography, English, Kiswahili mpaka Kiswahili, masomo yote tisa yote alipata ngapi? Maana yake utajaza yeye kule user hatakuwa na haja ya kuandika biology, atakuwa na select ile somo ambalo wewe umemjazia, ana select yeye tu, ana fill marks aliyopata. Ndio maana ya kumrahisishia asianze kuandika andika. Wengine anaweza akakosea, baada ya kuandika mathematics akaandika mathematics, manake ikawa imeleta mantiki ambayo sio sahihi. Kwa wewe admin unatakiwa ujaze na masomo, user aweze kuselect tu kwamba somo hili nipata ngapi, somo hili nipata ngapi.
Kwa hiyo tunayafeed yale masomo yetu, na feed labda na mathematics grade, labda nataka aone user kwamba bwana unajaza, lakini by the way umejaza marks ya mathematics wewe ulipata D, lakini mimi minimum grade entry yangu nayotaka kwa mwanafunzi apata hesabu na yeye pata grade fulani. Sasa hapa unampa kabisa qualification mapema na warning mapema, ili ajijue kama amekiza hajakizi, ili kama ni kuacha kuendelea kufanya application aache, kwa sababu hajakizi vigezo, asije kapoteza muda. Sasa mimi minimum entry ya mtu aliyepata hesabu ya O level nataka awe pata C, manake na add. Nakuja tena kwenye O level nataka labda ni add physics, minimum entry nataka mtu aliyepata C tena. Labda nije kwenye nachagua hizi, ninaweza nikaandika labda bao, nije labda kwenye nini, kwenye chemistry aliyepata labda mimi grade labda hiyo ni C. Nije kwenye nini, kwenye biology aliyepata mimi grade awe ni nini, awe ni C. Nije kwenye nini, nije kwenye geography aliyepata mimi grade awe ni ngapi, awe ni C. Nije kwenye history aliyepata mimi grade awe nini, awe ni C. Nije kwenye English aliyepata mimi grade awe nini, awe ni C. Nije kwenye civics aliyepata mimi grade awe nini, awe ni C. Manake hapo nimesahau nini, nimesahau. Okay, kama nimesahau fine, hamna shida. Sasa hapo kwa O level nakuwa nimeshajaza masomo yangu, na nikija kuya preview hapa nitaona masomo yangu yako 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay fine, somo moja hajajazwa hapo. Tuache nalo Kiswahili nadhani sijajaza. Okay, tuache nalo. Sasa baada hapo nitakuja tena nijaze labda kwenye academic level nyingine na hadi subject labda ya nini, ya A level. Nataka A level labda physics, minimum grade labda nipata D A level. Lakini pia A level tena ya biology nipata mimi grade ya nini au ni D. Nataka tu labda ni chuo changu au na offer au nataka nitoe kozi za science tu, sina haja kumwambia mtu anijazie civics, history na nini. Nataka tu niandike zile kozi ambazo yale masomo ya mtu aliyesoma advance, masomo ni ya science tu, labda chemistry alipata nini awe ni D. Na nyingine pia ni jaze maybe ni na maths, mathematics alipata hiyo ni. Kwa unapokuja kuziangalia masomo yako unayaona kwamba total A level yuko 1 2 3 4, kuna physics, biology, mathematics, mathematics may repeat, hamna shida kwa sababu ni for demonstrations, hakuna shida. Kemia hajaonekana hapo. So naweza nikaja nika edit hapa, nikasema ngoja ni edit hapa. Oh, sorry. Sorry, something error. So something error. Okay, fine. There is something error, hamna shida. So baada hapo sasa naweza nikaja hapa kwenye application type. Admin anataka aruhusu watu gani ambao unataka utoe course zipi? Nataka nitoe course ambazo labda kwa watu niruhusu watu ambao labda ni wa diploma na degree. Maana yake na diploma ambao diploma qualification yao ni watu ambao wamemaliza labda NTA level 4, NTA labda niandike labda NTA level NTA au form 4, form 4, form 4 and form 6, labda form 4 na form 6. Lakini deadline ya hii application yangu labda iwe tarehe 30, maana yake hata admin aone, hata user aone kule kwamba ninapokuwa nina afanya application hii deadline kwa watu wa diploma ni tarehe 30 tarehe mwezi wa kwanza. Lakini pia nataka nifanye application kwa ni feed kwa watu ambao ni wa degree. Qualification andika chochote kile, no hizo hakuna shida. Utajaza for perfectness. Kwa hapa na yenyewe tarehe 30 mwezi wa kwanza. Kwa na feed. Sasa hapa kwenye course pia admin pia anaweza kajaza kwamba ili user aweze kuja kujaza zile course zake ambazo anataka azichague aziombe. Sasa hapa huwezi kujaza course kama hujajaza department. Unapokuja kuangalia utachagua level ni diploma na degree kweli, lakini kwenye department is nothing. Kwa lazima user kwanza ajaze department, aandike ni department gani. Kwani labda department ya medical health and care, description blah blah, labda tuandike department yani ya computer information technology, description blah blah. Okay, sasa nije ajaze zile course zake. Sasa nataka kujaza course. Course ya kwanza achague for degree labda, na hapa anachagua applicant type. Manake kama utaomba utaselect kwenye category ya mwanzoni kwamba na select kama degree, manake wewe utakaye kuja kuiona hii course ni mtu wa degree, wa diploma hataona. Utakapochagua wewe kama student kwamba nimechagua nataka kuomba kama diploma, manake hii course itaonekana kwa watu wa diploma tu basi. Sasa ngoja nichague for degree, manake degree for medical and healthcare. Oh, sorry. So okay fine. Course name labda Doctor of Medicine. Hapa kwenye activate and deactivate, manake unaruhusu, unatengeneza kwamba je, hiyo course ionekane kwa user. Kwa mfano nikiweka active, manake hiyo user atakaye login kwenye system hii course ataiona. Lakini pia ninaweza kwa namna moja na namna nyingine, kwa mazingira fulani naweza nika deactivate ili user asifanye nini, asiione. I can deactivate ili user asiweze kufanya nini, kuiona hii course.
Pengine labda imeshajaa, wanafunzi wamefanya application imejaa, so unaweza kaactivate wakipo na apply for another second. So na add, then nakuja kwenye degree tena, nataka ni add course nyingine, labda medical, labda niweke na medical lab active, labda degree tena ni add for computer information technology, labda computer science iwe ni active na yenyewe ni activate. Okay, fine. Sasa naweza kuja kwenye campus nikachagua nikadi campus, my campus is Dar es Salaam ambao ni blah blah descriptions. Selection haina kitu so far, there is no more selections. Sasa hizo brief, nikirudi hapa sasa nitaona kwamba total department ziko mbili, total courses ziko tatu, total campus ziko moja, total academic level ziko mbili. Na kweli nikiangalia kwenye course niklik hapa nitaziona kuna medical health ambao doctor of medicine, kuna medical health care, kuna medical lab, kuna campus na kadhalika. Lakini pia nikija kwenye department nitaona kuna medical health care and computer information technology description ziko hapa. Lakini pia nikija kwenye academic level pia hapa nitaweza kuona kwamba zile academic level ambazo ziko mbili ambazo ni A level na O level. Tuko sawa? Sasa naweza nika login, sasa nika log out kama admin, nikamruhusu user aje au sasa user hawezi kuja kulogin kwa sababu user hana credentials za kulogin. So user yeye atakuja kufanya application, na kwenye application atakuja kwenye services. Kwenye services ndani atakuta kwenye kitu kinaitwa online applications, atakuja kwenye online application, atakiki there. Baada hapo kuna noteboard hizi anaweza kuzisoma kwa ajili ya ufahamu wake, lakini pia kuna entry categories ambazo hapa atachagua, na hiyo entry category wewe mwenyewe unaweza ukaifeed unataka entry kwa watu wa namna gani. Mimi hapa nimeweka for demo kwamba direct with form 4 and both form 4 and form 6 academic results. That's all, nimeweka hiyo hapo, na you can put any entry categories ambayo wewe unaitaka. Sasa hapa utachagua, nimekupa kwamba user unatakiwa ujue kwamba amemalizia wapi form 4, kama ni nje, kama ni ndani, hajulikani kama huyu kamalizia Tanzania. Lakini pia application type hapa itaonekana kwamba anataka kuomba kama nani, kama diploma level au kama degree level. Maana anataka kuomba kama degree level. Akija hapa inabidi aandike index number, that is index number, that is